Mashindano. Mungu akanisaidia. Ni hapo ndiko ni hivyo ndivyo niliingia kwa mashindano yale.
Safi sana. Ulikuwa mshindi wa ngapi?
Nilikuwa wa pili.
Wa pili.
Yes.
Okay, na hapo sasa pale Kongo ukaanza kutambulika sasa.
Nikaanza kutambulika kabisa.
Nicole. Okay. Sawa. Wakati umeshatambulika ulifanikiwa kurekodi wimbo wowote wa kwako binafsi?
Ndiyo kabisa, nilifanikiwa kurekodi lakini sikuifurahia hata nikasikia haya kuiposti sababu
Eh bwana. Yaani wewe mwenyewe kufurahisha ule wimbo ukauacha.
Nikauacha.
Okay, sawa. Rasmi wimbo ambao ulianza kukutambulisha na watu wote wakaanza kumfahamu Nicole Ngabo. Unaukumbuka?
Na ukumbuka sababu hapo nilikuwa kwa kikundi moja kinaitwa Glory Faith.
Oh yes.
Na huu wimbo kabisa ulinijulisha kwa watu wengi, lakini mmojawapo wa nyimbo ambazo zimefanya kwamba nijulikane hata kwa mataifa mbalimbali ni huu wa Moyo Wangu.
Moyo Wangu. Yes. Labda kabla sasa watu kukusikia kwenye Moyo Wangu, nyuma yake hapo kuna wimbo pia ulikupa nafasi ya kufahamika.
Ndio, ulinipa nafasi ya kufahamika.
Unaitwaje?
Unaitwa Mtakatifu.
Mtakatifu. Hebu fungua voko yako tusikie huo Mtakatifu.
Okay.
Unavyoimba huo Mtakatifu.
Ulikuwa unaimba hivi.
Ehe.
Rehema zako ni za milele na uaminifu wako hata vizazi. Mungu si mtu aseme uongo, si mwanadamu ili ajute, aliloahidi atalitenda. Usife moyo ewe mpe.
Aha. Sawa sawa. Okay, kwa hiyo watu wote wakaja kukufahamu kwenye Moyo Wangu, kumbe kuna matirio ya kutosha kabisa. Huu wimbo mbona mkubwa sana? Uliishia wapi Nicole? Huu wimbo uliishia wapi bwana?
Huu wimbo kabisa katika kikundi kile ambacho kinaitwa Glory Faith.
Oh, yes. Oh yes.
Mojawapo wa vikundi ambavyo vimenikuza, vikundi ambavyo vimenitunza.
Ndio. Oh ndio.
Hiki kikundi imefika kipindi ambacho kimekufa. Lakini muda huu Mungu ameendelea kuwasaidia sababu mimi pia nimesimama kama mimi.
Okay.
Yani siko tena kwa kundi lile.
Sawa sawa.
Lakini Mungu ameendelea kuwasaidia.
Bado anaendelea.
Bado wanaendelea na hii nyimbo iko tu kwa YouTube channel yao.
Okay. Sawa.
Yes.
Ilikuwaje sasa ukapata nafasi ya kuingia kwenye kikundi kingine sasa ambacho kikupa nafasi ya kutambulika kwenye wimbo wa Moyo Wangu? Ulienda mwenyewe? Uliitwa? Ulijipeleka? Walikutafuta? Hebu tuambie bwana.
Yaani niliposhinda katika haya mashindano ya Skills Discovery.
Ndio, ndio. Oh yes.
Nikapata hapo marafiki. Afu marafiki wakaanza kunishawishi.
Ndio.
Yaani suje basi kwa Chandelier de Gloire pia uanze kuimba.
Inaitwa Chandelier?
Chandelier de Gloire.
Chandelier de Gloire. Hatari sana ise. Okay, kwa sasa ndo ukaanza si uje. Yaani ilikuwa ni si uje.
Si uje.
Okay.
Basi nikamwambia mpe basi muda mimi nimwombe Mungu akiniruhusu nije nitakuja.
Ndio. Sawa sawa.
Ni hapo ndiko sasa niliingia kwa ile Chandelier de Gloire.
Na ulitumia muda gani kujifikiria, kutafakari wewe na Mungu wako mpaka ukaenda?
Nilichukua mwaka mmoja.
Mwaka mzima.
Yes.
Ambapo kuna mtu mwingine akiitwa kwenye kikundi, yani ukimwambia leo kesho kaenda. Faster, wewe mwaka mzima. Ina maana kwamba ukushawishika kwa mapema ukavutiwa na hiki kikundi ama ilikuwaje kwaje?
Yaani mimi nilipokuwa nikishawishika na hao rafiki zangu ambao wao walishinda kabla yetu.
Oh yes.
Wakaanza kunishawishi hivyo tu, nikaanza pia kwenda kule kwenye kikundi, lakini nilikuwa siwezi kuperform, nilikuwa tu nikifanya mazoezi na wengine, Nikiomba na wengine, ila mimi tena peke yangu kule chumbani naomba, namuuliza Mungu, umeniruhusu nibaki humu?
Okay. Ndio. Wanasema chumba cha ndani. Ndio, ndio, ndio.
Ndio.